Usijichanganye mwanadamu, achana na dhambi zako, dunia yapita, kuna leo na kesho, unakufa mwanadamu.
Yesu, Yesu hana mpinzani. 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 Amina, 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 amina. Wafuga majini hawafananishwi na Yesu, wachawi hawalinganishwi na Yesu, shetani halinganishwi na Yesu. Yeye ni Bwana mabwana, ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme. Amina, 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 amina. Kaa tayari kupokea muujiza wako. Unayesikia sauti hii, ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote mbinguni, mbinguni, maserafi mbinguni, wazee 24 wenye uhai wanne wanapiga magoti wakisujudu wakisema, ni wewe Bwana Mungu muumba miisho ya dunia. Kuzimu inatetemeka jina la Yesu linapotajwa. Oh, haleluya! Watu wa Kigogo Fresh, Bwana anawapenda, nami nawaletea upendo wa Yesu jioni ya leo. Yesu hapendi uendelee kuhangaika. Yesu anachukia umaskini wako. Yesu hapendi magonjwa yako. Anayaona machozi yako, maumivu yako anayajua. Ndiyo maana amenituma nami ninamwamini. Ukapokee muujiza wako siku hii ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Sema Yesu ni Mungu. Ambao wanakataa Yesu ni Mungu, siku moja watamkuta amekalia kete cha hukumu, atawaambia nendeni kushoto, si wajui enyi kizazi cha nyoka. Haleluya! Yesu ni nani? Yeye pekee ni Mwokozi wa ulimwengu. Neno la Mungu linasema pasipo damu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyepata kuishi mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi. Ni Yesu peke yake, ni yeye ambaye alimwaga damu pale msalabani. Biblia inasema aliutoa uhai wake, haleluya, kwa ajili yako. Wapo mitume waliwahi kuja duniani, manabii waliwahi kuja duniani. Kama walikufa na malaria sijui, kama walikufa kwa uti wa mgongo sijui, kama ni Ebola sijui. Yeye alitoa uhai wake, haleluya, akafa msalabani, na siku ya tatu akafufuka. Ardhi haikuweza kumweka Yesu ardhini, alifufuka. Na siku moja, na siku moja atakuja kuwachukua wote ambao leo na wewe unasikia ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina, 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 amina. Ninakuletea habari za Yesu mwana wa Mungu. Yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli na uzima. Jioni ya leo ninataka niseme na wewe, Yesu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu ndivyo linavyosema. Yeye ni nani? Yeye ni chakula cha uzima. Biblia inasema ndani ya Yesu tunaishi, ndani ya Yesu tunakwenda, ndani ya Yesu tuna uzima. Hakuna uzima katika Musa, hakuna uzima kwa Ibrahimu, Eliya na yeye unayemjua, haupo uzima, ni ndani ya Yesu peke yake. Haleluya! Yeye ni chakula, chakula cha uzima. Amina. Nimeahidiana na Yesu, mvua haitakuroanisha wakati na hubiri. Amina, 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 amina. Haleluya.
Ninasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ile ya 6. Msomaji atanisomea anze mstari wa 32 hata ule wa 35. Yesu ni chakula cha uzima. Sikiliza nikwambie, kipo chakula cha kichawi na wachawi wanajua. Kipo chakula cha mauti, wafuga majini wanajua. Lakini leo ninakuletea habari njema ya kwamba Yesu ni chakula cha uzima. Neno lake linasema mwili wake ni chakula cha kweli, damu yake ni kinywaji cha kweli. Wanaokunywa damu za watu leo tunakunywa damu zao, wanaokula nyama za watu leo wanaliwa. Sema wanaliwa, wanaliwa, wanaliwa. Amina, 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 amina. Kipo chakula cha uzima, nami nakwambia mkazi wa Kigogo Fresh, Nyamwezi, Pugu, Kajungoni, Chanika, Dar es Salaam na isikie. Haleluya! Usitafute chakula cha mauti, usitafute chakula cha kichawi, njoo kwa Yesu leo. Haleluya! Yeye alimwambia Musa, Musa alimuuliza, wewe Mungu umenituma niende kwa Farao kuwatoa wana wako, lakini Farao akiniuliza nitamwambia wewe ni nani? Yeah, haleluya. Bwana akamwambia, kamwambie Musa, mimi naishi milele ijayo na milele iliyopita. Kamwambie Musa, jina langu ni Niko ambaye niko. I am who I am, I am who I am. Niko ambaye niko. Yesu, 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 Yesu. Akamwambia nena, akamwambia nena, akamwambia wachawi wa Misri watakiona cha moto makuni. Akawaambia wanaowaletea mateso, wanaosababisha ugue, wanaosababisha ndoa kuvunjika, waambie nimesikia kilio chao, kilio chako amekisikia Yehova, ndio maana amenituma. Mama wa Kigogo Fresh, Yesu yuko mahali hapa. Oh, haleluya! Yeye ni chakula. Alipowatoa Misri utumwani, aliwalisha jangwani. Hebu fikiria, chakula kinadondoka. Yaani unatembea ukisikia njaa, mana inadondoka. Leo mana itadondoka. Haleluya! Yeye ni chakula cha uzima. Haleluya! Ndivyo neno lake linavyosema. Yohana sura ya 6 mstari wa 32 hata ule wa 35. Neno la Mungu linasema, sikiliza maneno ya Yesu, yeye pekee aliye hai.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
Akawaambia, niaminini mimi Yesu.
si Musa aliyewapa chakula kile mbinguni,
Sio Musa aliyeangusha mana,
bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Baba yangu chakula cha kweli kinachotoka mbinguni.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni.
Chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni, na leo kinashuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Ndio
Na kuupa ulimwengu uzima.
nakupa ulimwengu uzima. Leo utapokea uzima wako, uzima katika tumbo lako, uzima katika miguu yako, uzima katika macho yako, uzima, uzima, uzima.
Amen. Amen. Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Basi akamwambia,
Basi akawaambia
Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
watu, wakamwambia Yesu, kama ndivyo hivyo, nikila hiki chakula miguu haitaniuma, nikila hiki chakula wachawi hawatanifunga tumbo la uzazi, nikila hiki chakula sitapoza uti wa mgongo, nitapona. Tupe chakula hiki kila siku, nami nimewaletea kwa damu ya mwana-kondoo, pokea kwa damu ya mwana-kondoo, pokea.
Amen. Amen.
Amina, amina, amina.
Amen. Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi chakula cha uzima.
mimi Yesu ndiye chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu
Ukimkiri Yesu leo hii hautaona njaa.
hataona njaa kabisa.
Haleluya.
Amen. Naye aniaminie
Ukimwamini Yesu leo
hataona kiu kamwe.
hataona kiu kamwe. Haleluya.
Amen.
Wale wenye kiu waje wanywe, wale wenye kiu waje wanywe. Wenye kiu ya uzinzi, Yesu anakata kiu ya uzinzi. Wenye kiu ya kuroga, Yesu atawafanya mwache kuwa watoto wasio na hatia. Wenye kiu ya kufuga majini wanafukiza uvumba na ode. Leta kwa Yesu, leta kwa Yesu, atakata kiu, hautaona kiu kamwe.
Amen.
Wenye kiu ya madawa ya kulevya, oh haleluya, njooni kwa Yesu. Wenye kiu ya pombe, neno lake linasema damu yake ni kinywaji cha kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, dada yangu unayeniangalia, mama yangu unayeniangalia, mtu mwema wa Kigogo Fresh, wewe kaka unayetembea na wewe baba ambaye hauwezi, matatizo yako, shida zako ni kwa sababu wapo watu waliokulisha chakula ambacho sio chakula cha uzima. Wamekulisha chakula cha mauti, wamekulisha chakula cha kichawi, wamekulisha chakula cha kuzimu, kinywaji cha kuzimu, kinywaji cha kichawi. Unavyohangaika, unavyohangaika ni kwa sababu haujamla Yesu. Haleluya! Ndivyo neno lake linavyosema.
Yes.
Unajua mwanadamu asipokula chakula hawezi kuishi. Ukiacha kula siku saba, siku saba hautaweza kuinuka. Ukiacha kula miezi mitatu utanuka mwili wako. Amen. Mwili wako unapokea kitu kilicho kwenye chakula. Unakula chakula, chakula kinasagwa, kinakwenda kwenye damu, kinakwenda kwenye mwili. Chakula cha uzima ni Yesu.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Yeye alimwambia Yohana katika Ufunuo 10 mstari ule wa 8 ya kwamba ukila chakula hiki, ukila chakula hiki mdomoni kitakuwa kitamu kama asali, kitamu kama asali, lakini tumboni kitakuwa kichungu, maana kitakuponya, kitaondoa uvimbe, kitaondoa kansa, kitaondoa homa, Haleluya. Sikia nikueleze namna ulivyokula, ili ukitamani chakula cha uzima. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mtu anayekuchukia dada, wewe dada, mtu anayekuchukia, siku moja alikwenda mahala fulani, akaambiwa kipo chakula, ukila chakula hiki, ukila chakula hiki, nikwambie mume wako atakupenda. Namna gani inatendeka? Ndani ya chakula inaweza ikawekwa roho ya mauti. Ndani ya chakula ikiwekwa roho ya mauti, inaingia katika mwili wako na unatembea nayo. Amen. Ndani ya chakula linaweza likawekwa chini. Ndani ya chakula linaweza likawekwa pepo na ukatembea nalo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wacha nikwambie, Biblia inathibitisha, njoo kwa Yesu, yeye ni chakula cha uzima. Wapo watu uliokwenda kwao ukala biriani, kilikuwa ni chakula cha mauti. Wapo watu waliokukaribisha kwenye siku 40 za kumaliza msiba, ndipo tatizo lako lilipoanza. Kule ulikokwenda ndipo ulipokunywa kinywaji, hata leo unahangaika. Roho ya chumarete ikaingia katika maisha yako. Hebu tuangalie chakula cha kichawi, tuangalie chakula cha mauti. Nami ninakwambia siku ya leo, yupo Yesu anapenda uishi milele na milele, milele na milele. Wafalme wa Pili 4:40. Angalia chakula cha mauti. Neno la Mungu linasema mauti inaishi.
Ukae na utakatifu, usijichanganye mwanadamu, achana na dhambi zako, dunia yapita, kuna leo na kesho, Unakufa mwanadamu.